Leo tulikuwa tunaongelea nini? Topic yetu unajua vizuri.
Topic. So si we ndio host leo?
Sa everyone, leo topic yetu ni moto. Lakini si moto sana because pia iko na sadness kiasi ndani na tunaona ni vizuri tuongelee about it.
Yeah.
Hii mambo ya topic yetu ya leo tunaongelea kidnapping ya watoi. Watoi wamekuanga wakipotea sana, but hatujui kwa nini wanapotea.
Yeah.
Kitu hatuelewi, mi nilikuwa na think ni parents ndio wanalea watoto vibaya, shida ni parents ama ni watoto ama shida ni community.
But nasikia kesi za watoto wakipotea, naona wakipost post. Ishafika hapa kwa ground? As in hapa around around.
We iko kama Kayole. Kwanza juzi nilikuwa na think kama hii story imefika Koma, si uliona kwa mtandao wale vijana wawili walinini Koma Rocks.
Yeah. Eh, eh.
Koma na Kayole ni just ka cross, kabarabara tu yenye una cross. Na Kayole, yes, na sikatai watu enda kutafuta, but to me kidogo parents wanalegea kiasi. Mi naona
Parents wanalegea hapo kwa ku take care, ku bring up watoto.
exactly, in the name of wanaenda kutafuta.
Tafuta.
Unapata, for example, unapata mtu ako na mtoi, ye ameenda kufanya nini? Ameenda job 5 in the morning, akirudi labda narudi by 8. Hata jua during the day mtoi wake ako aje. Wengine unapata wana trust watu wa pikipiki na watoi wao. Ati huyu mtu wa pikipiki ndio anakuja anachukua nini? Achukue mtoi by 7:30 mtoto aende shule.
Yeah.
Na huyu mtu wa pikipiki ndiye atarudisha mtoi kwa jioni.
Mtoto jioni. Yeah.
As a parents, do you think kuna kama kosa kiasi, kuna venye wanalegea kidogo?
Okay, so hapo mi sioni shida. As in mtu akienda job anarudi jioni. Tuseme anarudi kama mtoto ashalala. Si kuna ka time kidogo unapata na mtoto.
Ndio sasa ndio nilikuwa najiuliza hii venye watu wana kidnap watoi, parents hukuanga na shida.
Okay, naona wa parents wanachangia 2%.
Na do you know kama Kayole watoto huendanga shule peke yao? Unapata unakutana na watoi siku hizi, ndio unapata kwa barabara kuna mtu anasimamanga asubuhi. Juzi nikienda tao ndio niliona mtu ako na hati kwa stop gari, but huyu mtoi tangu atoke kwao afike kwa hiyo barabara, kutoka kwao afike kwa hiyo barabara, na unapata ni mdogo ameshika mkono ya mdogo, so unashangaa parents wako.
Yeah, nishaiwaona na hizo vitu. Saa zingine mzazi, okay, saa zingine mzazi anarauka job. Una understand? Okay, ndio mtoto afike kwa hiyo process yenye unapata anaenda hadi huko kwa barabara peke yake. Saa zingine alipelekwa na mzazi for some weeks.
Lakini si unaenda job because ulee watoto wako? Kwani hizo pesa ni za nini kama mtoto wako utakuja upate kama amekuwa kidnap, ameuliwa mahali?
Unaweza pata amempeleka, okay, acha nikwambie, unapata mtoto amepelekwa shule, kama ni mgeni ametolewa huko for one week ukazini. Sasa una feel like ako sawa, haizi potea. Unapata sasa juu saa zingine kuna wazazi wanaenda job saa 10, mtoto anaenda shule 6. Okay, unataka mzazi kama huyo afanyaje?
That's why nilikuwa na think watoto tu wakwe nini, parents tu wakwe responsible. Kama huwezi afford kuandika, lakini hakuna place safe, but again pia kwa as a
Yeah, as a community, yeah.
community inafaa to take responsibilities, because hata kama mtoto, si mtoto wako amepatikana leo, but ujui wa ule mwingine amepatikana leo, ujui nini next ni nani.
Kesho.
Next anaweza kuwa ni wewe. So kitu yenye mi naona ni kama community, community leaders, community stakeholders, community nini, parents, inafaa to create awareness ile ya ukiona mtoto wa mtu, yani turudishe venye si tulilelewa. Sisi parent wa kitambo, hata akipatana na wewe ukifanya makosa, atakuchapa kwanza ndio akupeleke kwa mama yako.
So
So mi naona tuteki hao watoto ikuwe kaa wetu.
aje sasa, so aha,
Patana na mtoto, ongea na, ukipata mtoto amekaa peke yake, just ongea tu na yeye.
mbona uongee na yeye?
Sasa si unataka kusave community life ya mtu?
No, okay, mbona upatane na mtoto kwa barabara uanze kuongea naye aje sasa?
Sasa kuna hey, Irene, sasa si at least ndio tunajaribu kunini ndio to avoid, to reduce hii mambo na
No, hapana. Kuna clip ingine hapa ilitrendingi, kuna mtu mwingine hapa alisemanga as in, unaona ule mtoto ako pale nyuma anaumwa na siafu but siwezi msaidia.
Na alisema kwa sababu yenye haizi msaidia, anaweza saidiwa aende amtolee kitu inamuuma, ashout, ashikwe juu alikuwa anajaribu kukidnap huyo mtoto.
Oh.
Unaona Kenya yenye tuko sahii, yes, okay, we ni mtu mzuri, umeona huyo mtoto ukaenda ukamwambia yes, ni na hii, ukamwambia direction, but the next hiyo dakika kidogo unaweza pata wewe ndio umepatikana, wewe ndio ulionekana na huyo mtoto wa mwisho.
Okay, mi kitu nasema, hebu jiweke kwa issue, umepatana na mtoi, umelenga, in the name of, unaweza kuwa kwa shida, unaweza shikwa, si ndio? Ngori inaweza kuku nini kuku kwa side yako. But utafeel aje umeona huyu mtoi, maybe unge help, unamuona kwa mtandao ama unamuona kwa TV, alikuwa kidnap, akauliwa, akatolewa vitu yenye haifai.
Val, mimi heri nione kwa TV kuliko nimsaidie niende kwa shida. Unaona hii Kenya yenye tuko, acha nikwambie, unaona hii Kenya yenye tuko sahii, yaani kila kitu sahii hata ukifanya ni makosa. Umeet huyo mtoto umuongeleshe next time alionekana na nani wa mwisho, Val?
Haki.
Na mkienda kwa koti, obvious mtoto hata akiongea, yes, wanaweza mnini, but unaweza pata pia hiyo nini amenyamaza. Huyu mtu alikufanyia kitu, aongei. Unamjua? Hapana, simjui. Ulikutana na sasa hapo utaanza kujisaidia aje?
Hiyo ndio saa shida.
Mi kitu naona ni parents ndio wakwe responsible.
Wakwe responsible.
Ya juu unaweza pata saa 2 mtoto anatumwa kwa duka aende alete kitu. Kama imeshafika usiku, jiende tu, ache kutuma mtoto. But hapo place unasema ukutane na mtoto kwa barabara uulize, we hapa Nairobi you mind your own business, unachana na watoto wa wenyewe.
Mi imagine mi huuliza. Mi hata nikipatana kwanza juzi nilipatana na group kengine ka nye young age 5 years nini nini, wametembea wanaenda ball na nilikuwa naenda kwa sister yangu.
Wanaenda ama wanatoka?
Wanaenda.
Saa ngapi?
Ilikuwa around 6:30 hapo jioni. So nikaona kitu ikaniambia tu, nikawauliza saseni mnaenda wapi? Ati huku kwenu ni wapi? Ati huku. Nikawaambia rudini. Hakuna kitu yenye mnaenda, mmetumwa? Hapana. Mnaenda wapi? Kucheza. Rudini. Nikawaambia sisi unajua saa hii watoto wanaibiwa. Ndio mwingine akasema by then nilisikia watoto wanaibiwa, wakatoka mbio wanarudi.
Yeah.
Nikamwambia ende mcheze karibu na kwenu. Tena kidogo kidogo nikitembea tu around Nyamavila tu. Na Nyamavila una saa hii venye iko. Nikapatana tena sasa hao walikuwa wakubwa kiasi. Maboys, na to make it worse ni maboys. Nikawauliza munaenda wapi? Hati si tunacheza tu. Nikawauliza saa hii ni saa ngapi? Mnaishi wapi? Rudini mali mnaishi, muende mcheze hiyo area yenu. Mimi unajua kwani mimi mwenyewe personally sina mtoi, but najaribu kuangalia hao ndio generation ya kesho. Hao ndio president wa kesho. Imagine wauliwe saa hiyo. Alafu nilikuwa na tena kitu ikakuwa kwa mind yangu, nimewaona.
And then
I do nothing. Alafu nikuje nisikie kitu imewafanyikia. Kuambia tu watoto ati endeni kwenu tu. Hata God, unajua ukifanyanga mazuri, God pia hawezi kukuacha ukuwe kwa shit. Not unless mimi ndio na believing hivyo.
So
Hakuna venye utawacha mtoi saa 1 usiku na unaona tu ni kama ako amechanganyikiwa na you do nothing about it.
oh yeah.
To me, okay, venye unasema it's okay, lakini I don't know. I think inafaa tuangalie ni nini inaweza fanywa ndio hiki at least najua haiwezi isha yote, but at least ita reduce.
Hii mambo ya kukidnap, yeah.
At least ita reduce. Parents hawaongee na watoto wao.
Waweke, yeah.
First unasikia ati siku hizi leo nilikuwa hiyo Madaraka Day, Madaraka.
Yeah. Ulikuwa Wajir.
Si kwa Wajir, tulikuwa hapo Mwangaza Primary. Kuna mama aliamka akasema watoto wamechoka na watoto kuibiwa. Sasa kitu yenye mi ilikuja kwa mind yangu ni si to create awareness, tuongee na parents wajue ni nini inaweza happen, na isikuwe parents peke yake, ikuwe hadi ma teachers. Juu wakati we umeacha mtoi, si umeona mtoi wako anaenda shule, hujui katikati nini imehappen. So teacher pia take responsibility. Akiona ule mtoi hajaingia shule, asingoje mpaka 4 in the evening, apige simu immediately aulize, mbona huyo mtoi hakufanya nini hakukuja shule?
Apige simu. Yeah.
That is kama hajaona simu ya parent. Because mi na believe mtoto asipoenda shule si nini, si parent atapiga simu. We huyu parent hajapiga simu.
Mtoi ameingia, anafaa ingie kwa class 7:30 ama 8. We utakaa break time ishe, we utakaa lunch time ishe, ikifika jioni time yenye watoto wanatoka ndio unapiga simu.
Hapo sasa unajua makosa ni ya mzazi.
Si ya
Kuna wazazi wengine hata mtoto akuwe absent shule apigi simu.
hiyo ndio shida.
Trust me, kuna wazazi wengine hata hawana contact za class teacher za watoto wao. Sasa unaona hapo mwalimu unaweza pata, na unapata ni shule zenye watoto wako wengi. Ndio mwalimu a realize nani hakujangi shule, unaweza pata ni one week.
Kwani siku hizi hakunanga register, kuita ile register?
Yeah, kuna register, but unajua anaweza sema absent absent na ana nini vitu mingi.
Unajua mimi nilikuwa azoee.
So hapo ni mzazi kuwa na contact ya mwalimu, mtoto akiwa absent unapiga, ndio hata kama nini mtoto hayuko anashangaa, "Eh, leo mbona nani hayuko?" Unapata we ni mzazi, unajivunia we ni mzazi, contact ya class teacher ana ye, bora tu mtoto ameingia hapo. Mi naye sioni kama mwalimu ako na shida.
Sijasema mwalimu ako na shida, nimesema at least au pia wa take responsibilities for now. Ukiona ule mtoto juu, kama my nephew alishikwa kama on Thursday, kama anaenda wapi? Anaenda shule. Sister yangu alijua mtoto ameenda shule, hakujua mtoto ako wapi, si anajua mtoto ako home, unaelewa?
Mwalimu pia huko ana assume mtoto ako home. Yeah.
That's why nasema ni vizuri tufanye nini? Ni vizuri parents take responsibility na teacher na community as a whole pia wa take responsibilities. Mtoto wako ni mtoto wangu, turudishe ile ya kitambo.
Community as a whole unamaanisha aje?
Yeah, na, yani neighbors wote. Ukiona mtoto kuna something inaenda fishy, make sure umechip in. Unaona venye tuna nini, femicide, stop femicide, sijui nini nini, unaona huyu msichana mbona amefanya hivi, amefanya hivi. Tuanze kucreate awareness kwa watoto. Stop kidnapping watoto wetu.
Yeah.
Stop killing the kids. Venye tu tunabeba bao tukisema stop femicide, ndio the same thing.
Yeah.
Imagine watoto wangapi wenye tumepoteza.
But me I think mtu mwenye ana kidnap mtoto, but I think tu ni cult.
Anafikiria nini? Ni shetani, ni cult.
Saa zingine tu kuna kitu anataka kutumia juu mbona ukidnap mtoto and then kitu uchungu wakipatikana kuna parts zingine haziko.
Imagine.
So I think hey, wazazi wakuwe tu careful na watoto wao.
Kabisa.
Na hiyo kitu yenye Val amesema as a community you chip in, inamaanisha ukiona kitu fishy, si ati uende kwa barabara upate mtoto wa mtu uanze kuchapa mtoto wa mtu.
Kuchapa mtoto. Ah, kuchapa naye uwezi. Sahii naye uwezi. Alafu unaona hiyo Thursday nakwambia nilikuwa ina room, nilikuwa ina meeting mpaka mwenye alikuwa naongea sasa akili inaniambia sahii ni 4, mtoto anaenda shule 7, hata kama alikidnapiwa si ashafika Kisumu.
Yeah.
Mpaka kakatwa katwa.
Kuanzia 7 by the way to 4.
Kwa sasa unaona hiyo ni 4 nini, hiyo ni karibu 10 good hours.
Yeah.
Hata kama ni Mombasa si alishafika. Utaanza kutafuta wapi? So kitu mimi naweza sema tu, kila mtu to take responsibility as a community.
Yeah.
Na mi kitu yenye mi najaribu kusema na kurequest to create awareness kwa parents.
Parents, yeah, hao ndio wanacheza big role.
To create juu hatuwezi ongelesha watoto wengi, but parents anaweza ongea na mtoto wake. Anaweza ambia mtu akikuita hata sweet, toroka mbio. Alafu pia
But in that part mtu akikuita hata sweet, kuna wazazi wengine, wazazi pia mweke watoto wenyu vizuri. Ndio mtoto akienda mahali aone kitu amezoea. Unajua mtoto nini unampea sweet, but kama mzazi wake anamniningi hiyo sweet, anaona tu hata leo unapata mtoto alikula sweet sijui last when.
Lakini labda parents sana
No, yeah, as a parent, okay, as a parent you should try.
they try. Lakini sasa shida ni unaweza pata ameenda kafulia mtu, maybe amelipwa punch. Hii punch ndio unga, hii punch ndio diapers, hii punch ndio sanitary pad, hii punch ndio sabuni, hii punch ndio rent. Ya switi utatoa wapi?
Kuna vile ukizoesha tu mtoto anajua, okay, kuna vile ukizoesha mtoto anajua mami akiwa nao atanipea. Mami kama ana. Kuna watoto wengine kuna stage yenye wakifika wanajua mami kama ako nao atakupea. That stage yenye mtoto anaenda shule. But unaweza pata the parent ako nayo ana mtoto si rahisi ajue. Na unapata mtoto anakuambia nibuyie Ringos, vile utamjibu. Na that stranger vile ana relate na mtoto ni different. Sasa unaona, so the parents ndio wana play the bigger role ndio wasifanye watoto wakuwe kidnapped.
So we unasema parents wabuyie watoto wao switi.
No, yani, you know,
Of which is not a bad thing. It's not a bad thing.
but as a parent, lea tu mtoto wako vizuri. Number one, Asianze ku receive gifts from strangers.
Yeah.
Unaweza pata, okay, mzazi, mtoto amekukujia na sweet, hata uulize nani amekupea sweet, ye mtoto anakuja akikula ako tu comfortable.
Exactly.
Unaona hapo sasa, hapo ndio mtoto anaanza, ai, hata nikikula kuna shida. So you parents ndio play the bigger role.
Na muache kutuma watoto kuendea mboga usiku.
Usiku. Usiku, yeah.
Usitume watoto below 5 years waende kwa duka. Because si ati wanaibiwa tu usiku, hata morning.
Hadi mchana.
Na tena hata kama una trust huyo mtu wa pikipiki, mtrust tu, lakini umjue vizuri, jua background wake. Sisemi watu wa pikipiki ni wabaya. Sijasema ni wabaya, lakini huwezi jua mind ya mtu. Kuna nini, kuna watoto kufanyiwa hizo maneno mabaya mabaya. Si lazima wakuwe kidnap peke yake.
Yeah.
Unaelewa? So if you me hata even neighbor, watu wana trustingi ma neighbor sana. Yes.
Kutrust neighbor na mtoto aje sasa?
Alafu unapata neighbor wengi ni men. Alafu
You people don't trust your neighbor with na mtoto wako.
kwanza dem, ati mtoto wako dem, alafu kuna by the way kuna watu wa ni parents wenye ni careless. Anakuja ameacha tu mtoto, ati mtoto si yako kwa nani? Mtoto akuja aruke kwa hii nyumba, haende kwa hii ingine, aende kwa hii ingine. Miss ya mtoto.
So unaona hapo ni training, bringing up ya mtoto
Saa bado inarudi kwa parents.
kwa parents.
Parents, fundisheni watoto wenu vizuri. Sisemi neighbor ni wabaya, lakini don't trust that much. Don't trust too much.
Yeah.
Even the uncle of the kid, don't trust them
You just don't, kwanza don't trust anyone with your kids.
with your kid.
Kwanza if she's a lady na that person is a man, never trust a man with your kid.
Yeah. A young girl, she's a girl.
Kama si babake au wengine usiwa trust na as a, yeah, I'm talking as a mother of three kids. Never trust a man with your kid kama si baba mtoto.
Na never trust na boy child. I trust even a woman, na a lady.
Aha. You just usitrust mtoto wako na watu wengine, yeah.
Yeah,
So as we end the show.
jue ndio unaweza lea mtoto wako vizuri.
Yeah.
But in the at least to reduce hii kitu ya about kidnapping, sijui nini nini nini.
Kukidnap watoto.
Parents, community leaders, community stakeholders, churches, watu wa nyumba kumi, tujue ni nini inaweza fanywa ndio at least watoto wajue si poa kuongea na stranger.
Yeah, by the way.
Si poa kuona gari unajikimbiza. Parents, please, stakeholders, community leaders, nyumba kumi, wanaitwanga nyumba kumi. Hadi sahii hata polisi tafadhali, itabidi mchip in.
Yeah.
Itabidi tu mchip in ndio at least tuone. Sisemi ati itaisha, but at least ita reduce.
To reduce, yeah.
Ita reduce kiasi. I think that's my take.
Yo, so me my take is number one, utrain mtoto wako. For me, si nimekwambia I'm a mother of three. Sahii mi watoto wangu wanajua wakitembea usiku wataingizwa kwa gunia. Ikifika by 6 watoto wanaingia kwa nyumba. So una wathreaten hadi unawambia ikifika saa kama hii kama hujaingia kwa nyumba utaingizwa kwa gunia. Unamuuliza unataka uingizwe kwa gunia? Hapana. Wanaingia. Number two, as a parent you should try. Yeah, okay, hata unajaribu anapanda gari. Ndio hata akiona gari anasema mi hata mama yangu ashani. Yeah, you just as a parent just try.
Mpeleke hata atoke tu hata Kayole afike tao at least, si ndio?
Yeah, just try. Unapata mtoto ushai nini? Hapana, twende niende nikubuyie. Ushaipanda gari kama hii? Hapana. So as a parent we try and never trust your kids. Hivyo tu vile nimesema. As we end the show, have a nice time. Bye.
Alafu kitu ingine, lakini pray about it. Juu God siku zote, God ndiye ana kila kitu tunaweza ongea, lakini God ndio protect.
Yeah, inaweza kuwa pia spiritual. Yeah.
Omba tu God protection kutoka kwa God, a protect watoi, akuprotect. And tuna
Church girl ashaongea. Bye.
bye.
Tutoanishe vitu nimechelewa.
Unaenda out.